Mara kadhaa tumekuwa tukimsikia Mwijaku akisema jina Mwambino. Ukisikia Mwijaku anasema Mwambino, ujue anasema Diamond Platnumz. Na mara kadhaa amekuwa akitumia jina la Mwambino akitaka kuaddress kitu ambacho hajakifanya vizuri, yani kitu ambacho anahisi Diamond kakosea, basi huwa anamuaddress kwa jina la Mwambino. Lakini this time around katumia jina lile lile, lakini amekaa upande wa huyo anayemwita Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba alichokifanya siku ya Pasaka kwenye mtoko wa Pasaka basi kilikuwa sawa, na amemuaddress Sheikh Sharif Majini kwamba anachokisema sio sawa. Diamond kufanya vile, kusoma Bible, kuombewa, ilikuwa ni sawa kwa sababu yeye ni kiongozi wa taasisi fulani ambayo anaongoza watu ambao ni wafuasi wa dini ya Kikristo na wafuasi wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo haiwezi ikawa siku zote anakaa upande wa Kiislamu, hata kama yeye ni Muislamu, inatakiwa abalance mzani wake, na anasema katiba pia hairuhusu mambo ya udini, hivyo ndio maana alibalance mzani wake. Kwa hivyo kama Shekhe anaongea kwamba hakufanya sawa, basi anakosea na si vizuri kuongea maneno kama hayo kwa mtu kama Shekhe ambaye anatazamwa na watu wengi, na amemwambia kabisa unakurupuka mno, hupaswi kuhukumu mtu. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jer. Of course always niko hapa kukupa story mbalimbali na hakikisha una enjoy, na hakikisha unakuwa updated, na hakikisha hakuna kinachokupita. Ndio maana leo nimekuletea story tena ya Mwijaku akiwa anazungumza sasa na Sheikh Sharifu Majini, akimweka sawa kwamba bana, huyu mtu unayemhukumu hauko sawa kumhukumu kwa sababu yeye pia ana watu ambao anawasimamia. Anawasimamia na yeye ni kiongozi wao. So yeah, DC wa Instagram Mwijaku yeye ameamua kumkingia kifua Diamond Platnumz kwa kile ambacho kilitokea siku ya Pasaka na kikazua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kushiriki katika tamasha la Pasaka ambalo lilifanyika usiku wa Jumapili ya Pasaka pale Mlimani City, huku akisoma baadhi ya maandiko katika Biblia yaliyofuatana na siku husika, ile kwamba amefufuka, hayupo hapa tayari amefufuka. Unajua ile kwenye Mathayo something like 6 na kitu kama hiko. So Diamond Platnumz alisoma yale maandiko na alisoma vizuri kweli kweli. Kama ulikuwa eneo la tukio, mimi nilikuwepo pale. Alisoma vizuri sana Bwana Chibu. Watu walishangilia kweli. Nini watu waliokuwepo pale walifurahi. Ile ni tafsiri nzuri sana, na uzuri kwenye ukumbi hawakuwepo Wakristo peke yake. So ilikuwa ni nzuri sana. Aliposoma watu wakashangilia, lakini kumbe watu wengine waliichukulia in negative way. So yeah, moja kati ya watu ambao walizungumzia Diamond Platnumz kile kitendo chake alichokifanya kwamba hakiko sawa ni Sheikh Sharif Majini. Hata mimi wiki kadhaa zilizopita niliongea naye, tulifanya mahojiano na Sheikh Sharif Majini na nikamuuliza kwamba Sheikh, vipi kwa Muislamu akiingia kanisani kuna tatizo au Mkristo akiingia msikitini kuna tatizo? Aliniambia kwa very clear kwamba haiko sawa kwa sababu wewe una dini yako unayoiamini na huyu ana dini yake anayoiamini. Wewe huwezi kwenda msikitini kama wewe ni Mkristo, baki kanisani, na wewe huwezi kwenda kanisani kama wewe ni Muislamu, baki msikitini. Kila mtu anacho anachokiamini. Sheikh aliniambia vizuri kabisa. Mi nilikuwa sijui, nikasema nimtafute Sheikh tupate ufafanuzi. Anyways, kupitia Twitter Mwijaku amepost hii picha ya Sheikh Sharif Majini alafu akaandika, unakurupuka mno, hupaswi kuhukumu mtu. Kumbuka Mwambino ni kiongozi wa taasisi ya habari na katiba hairuhusu kufungamana na upande wowote. Alichokifanya ni wajibu wake kama kiongozi. Kumbuka kuwa ucha Mungu wa mtu upo moyoni. Afu hapa akaweka hashtag atakuwa, hashtag hahuna, futa kauli haraka. So yeah, Mwijaku akaicapture hii post yake ya Twitter alafu akaja kuipost Instagram akaandika, mwambieni afute kauli, huo sio mwenendo wa mtume kabisa. Kwamba watu wamwambie Sheikh Sharif Majini afute kauli, ile kitu aliyoiongea sio mwenendo wa mtume kabisa. Mara kadhaa Tumekuwa tukiona Mwijaku akipingana sana na Diamond. Vitu vingi anavyovifanya Diamond, Mwijaku huwa hakubaliani navyo, lakini kwa hili amesimama upande wa Diamond. Anasema kwamba ni sawa kabisa Diamond kufanya vile kwa sababu yeye ni kiongozi wa dini na anaongoza watu mbalimbali. Hivyo basi kwa SHEIKH Sharifu Majini afute kauli yake kwa sababu si sawa kwa kusema Diamond hakuwa sawa kusoma maandiko pale. According to Mwijaku anasema yeye ni kiongozi yule. Ni kiongozi, katiba ya nchi haisemi hivyo kwamba eti mtu akae upande mmoja kama mimi ni Muislamu au mimi ni Mkristu. Katiba haisemi hivyo, haitaki mtu afungamane na upande mmoja kwa sababu unaongoza taifa lenye imani mbili tofauti, you understand? So you have to be careful. Kwa hiyo Diamond nafikiri alifanya vile kwa sababu ya yeye mwenyewe kwanza, yeye mwenyewe alikuwa anahusika kwenye lile tamasha, lakini pia watu waliohudhuria pale walihudhuria kwa sababu ya tamasha la Kikristo. Sasa wewe unaposema eti sasa angeenda pale asome labda Quran, which is not bad at all, kwa sababu vyote ni vitabu vitakatifu. Lakini anachosemea Mwijaku hapa, kwa nini wewe yani useme kabisa kwamba eti amekosea kufanya vile? Hapo ndo Mwijaku anapoona so kweli hapo tunadanganyana, hapo tunadanganyana. So yeah, Mwijaku amekaa upande wa Diamond Platnumz, anasema si sawa kile alichokisema Sheikh. Nafikiri watu wengi, kila mtu amehukumu kwa vile alivyoweza, na tunawafahamu wanadamu bana ni wataalamu wa kuhukumu. Kila mtu amesema alichoweza kukisema, kila mtu ameona kile alichokiona na amehukumu kwa kile alichotaka yeye kuhukumu. Lakini ukimuuliza mtu mwingine, ukifuata kisheria sheria mambo ya katiba, utaambiwa yule ni kiongozi. Yani Mwijaku amemade a point kwamba yule ni kiongozi, hatakiwi kufungamana na upande wowote. Lakini sijajua sasa upande wa dini ya Kiislamu haitakiwi mtu kusoma Bible au ikoje, sijajua, au kuombewa, sijajua. Lakini mbona panapotokea majanga nchini huwa tunaomba kwa dini zote, tunaomba kwa Kiislamu, tunaomba kwa Kikristo, sijui, lakini I don't know, I don't really know. Lakini mimi naona tuombe kwa imani. Yeah, tuombe kwa imani. Yani as long as tunayemuomba ni Mungu huyu mmoja tunayemwabudu wote, tuombe kwa imani. Ila ndio hivyo, Mwijaku anasema Sheikh afute kauli yake kwa sababu haiko sawa, na hiyo sio mienendo ya mtume, yani sio kabisa kabisa, kwa sababu anaona kama Diamond Platnumz alikuwa sawa. Yeye anamuita Mwambino, anasema alikuwa sawa kwa sababu ni kiongozi ambaye ni kiongozi wa taasisi ya habari na katiba hairuhusu kufungamana na upande wowote. Alichokifanya ni wajibu wake kama kiongozi. Kumbuka kuwa ucha Mungu wa mtu upo moyoni. Futa kauli haraka. Huyo ndo Mwijaku. Natamani kuona comment yako. Yeah. Niache comment yako hapo. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi ni Bintu Jerry and I'm done. Bye.